Na mtazamaji, ukosefu wa ajira ukionekana kuzima azma ya vijana wengi humu nchini na kuwalazimu baadhi kusafiri ughaibuni kutafuta kazi. Kinaya ni kwamba hali ni tofauti katika eneo la Moyale mpakani mwa Kenya na Ethiopia.
Hii ni kwa kuwa vijana kutoka taifa la Ethiopia huvuka mpaka kila siku kuingia Kenya kujitafutia kazi.
Mwanahabari wetu Boniface Baraza alisafiri eneo hilo la mpakani na anatuarifu zaidi.
Asubuhi na mapema mpakani Moyale mwa taifa la Kenya na Ethiopia, shughuli ni chache, ila kitakachokuvutia ni makundi haya vijana maarufu Konso kutoka Ethiopia wanaoingia mjini Moyale nchini Kenya kusaka vibarua vya siku. Kila mmoja akiwa amebeba chupa ya kinywaji mkononi, begani au kwenye kwapa. Kisha wanapovuka mpaka wanapiga kambi katika maeneo ya mzunguko wanakowasubiria waajiri wanaofika kuwapa vibarua.
Maqaan kee Deegantuu Beeyyuu Baqqalaati.
Anaitwa Bekala. Alafu wanasema huku hii ndio njia wanakuja kufanya kazi, hapa ndo wanakaa kufanya kazi, wa kutafuta kazi ya mkono.
Bultiitti nagaa hormaata.
Gapino Edama ni miongoni mwa vijana wanaovuka mpaka kila kukicha kujaribu bahati nasibu ya vibarua. Na tunaandamana naye hadi kwa mwajiri wake wa siku akipokezwa wajibu wa kuendeleza usafi nyumbani kwa mwajiri.
Haga ganni kiyya haguji
Nimefanya kazi miaka 20 na nimenisaidia kulea watoto wangu. Niko na watoto 4 na kila asubuhi huwa ninakuja asubuhi natafuta kazi, nikibahatika kama ya leo hivyo ndo narudi na najisaidia nayo. Huko kwetu kazi ni nadra, ndo manake tunakuja upande huu wa Kenya.
ammallee.
Chupa hiyo wanaibeba mkononi na kinywaji tunachoweza kusawazisha na mvinyo wa kitamaduni maarufu busaa, lakini una umuhimu gani kwao na kwa nini wabebe?
Fayyadamu nu fulaa raashinaa itti ergan
Hii tunachukua tunatembea naye, ni chakula yetu, hatukuli chakula ingine hapa Kenya. Hii chakula inatusaidia, inatupatia nguvu, ndo tunafanya kazi vizuri. Then jioni ikifika tunarudi nyumbani na pesa na kitu ambacho tunaweza faidi watu wetu. Hii chakula inaitwa borde. Ni kama busaa.
jiraatu.
Kila jua linapochomoza na kuwapa tumaini vijana wa Konso kuvuka mpaka huu wa Moyale kutoka taifa la Ethiopia hadi nchini Kenya kusaka vibarua vya kuvujisha jasho, swala ibuka ni je, ni kwa nini Wakenya huwaridhia vijana hawa nguvu kazi?
Sababu ya kwanza, hawabagui kazi. Sababu ya pili, pesa kwa siku ni 600, ni cheap labor. Sababu ya tatu, hawakuli chakula zetu, wanakuja na hii pombe yao inaitwa borde na wanasema inawasaidia kwa. So kazi za nguvu wako sawa kabisa, wako na bidii pia na ni waaminifu.
Na jua linapotua inakuwa zamu ya wao kurejea nchini Ethiopia wakiwa na tumaini ya kujaribu tena kutakapokucha.
Boniface Barasa, Runinga Citizen, mpakani Moyale, mataifa la Kenya na Ethiopia.